Happy Customer Service Week. Tunajibu Celebrate Service. Happy Customer Week. Kama ambavyo amesema Kemi Jason hapa, tuna furaha sana kuwahudumia ninyi abiria wetu, kwa sababu tunaamini kabisa kwamba bila ninyi hakuna airport. Tunafahamu kwamba kuna baadhi ya nyakati kuna changamoto ambazo mnazipata kupitia kwenye kiwanja chetu, na kama kiwanja serikali tumekuwa tukijaribu kuzitatua kadiri nafasi inavyokuwa inaruhusu, na tunafahamu kwamba tuna uongozi wa mkoa hapa ambao unawakilisha serikali, watatueleza kama ninyi wateja ni kwa kiasi gani ambapo changamoto zilizo kubwa zinashughulikiwa na zimechukuliwa na serikali kuhakikisha kwamba tunaboresha mazingira yetu. Sisi kama tunaowahudumia, rai yetu kwenu tunawahakikishia kwamba tutajitahidi kadri ya uwezo wetu kutoa huduma ambazo zitakuwa zinawaridhisha. Tutaangalia kulingana na feedback ambazo mmetoa, changamoto zile ambazo ziko ndani ya kiwanja tutazitatua kwa wakati, na pale ambapo patahitaji support ya serikali tumewaalika, tuko nao, tutahakikisha kwamba kimsingi tunatatua ndani ya muda mfupi. Changamoto kubwa ipo kwenye miundombinu, tunaomba mtuvumilie, na imekuwa ni kwa muda mrefu sana, lakini tunayo serikali iko hapa, itatueleza imefanya nini na matarajio kwa muda mfupi tutafanya nini. Nawashukuruni sana kwa sababu ninyi ndiyo sababu ya sisi kuwepo hapa.
Serikali tumekuwa tukichukua hatua mbalimbali kwa ajili ya kuboresha huduma katika uwanja wetu wa Mwanza. Kuna changamoto mbalimbali, lakini changamoto kubwa kama mnavyoona hapa ni udongo wa jengo. Kwa hiyo serikali ya mkoa kwa kushirikiana na serikali kuu, lakini kwa kushirikiana na mamlaka za viwanja vya ndege imechukua hatua ya kuanza ujenzi wa jengo kubwa la abiria ambalo tunalijenga hapo ili liweze kuhudumia abiria wengi zaidi, lakini kuwa na nafasi na kutoa fursa kubwa zaidi. Lengo la serikali ya mkoa ni kuhakikisha kwamba uwanja wa ndege wa Mwanza unakuwa wa kimataifa ambao utaruhusu pia ndege kubwa ziweze kutua hapa, na kama mnavyofahamu ukanda huu wa ziwa uko na hifadhi nyingi ambazo zinaweza zikatembelewa na wageni watalii mbalimbali, tukianzia na Serengeti. Kutoka hapa Mwanza kufika Serengeti, mbuga ya Serengeti nafikiri si zaidi ya masaa 2.5 ukilinganisha ukitumia ruti zingine. Kwa hiyo tunapokwenda kuboresha uwanja huu wa ndege, ikiwa ni pamoja na kujenga jengo la abiria lenye hadhi ya kimataifa, basi itakuwa ni rahisi kuifikia Serengeti kuliko sehemu nyingine yote kutokea hapa Tanzania. Lakini pia tuna mbuga, tuna hifadhi zingine kama Burigi Chato, inakuwa ni rahisi kutokea hapa Mwanza. Kwa hiyo serikali itaendelea kuchukua hatua madhubuti kuhakikisha kwamba lile jengo ambalo tumeanza kulijenga linakamilika kwa haraka, kwa wakati, ili liweze kutoa huduma. Lakini zipo changamoto nyingine mbalimbali za miundombinu, serikali inaendelea kuboresha na tunaendelea pia kutoa mafunzo kwa watendaji wetu ili waweze kuendelea kutoa huduma zilizo bora kwa wateja wetu. Bila nyie abiria, sisi hapa hatutakuwa na shughuli ya kufanya. Kwa hiyo nyinyi ni muhimu sana, na serikali inathamini sana mchango wenu, na yale ambayo maoni mmekuwa mkiyatoa, serikali inaendelea kuyafanyia kazi, na msisite kuendelea kutupatia. Tutashughulika nayo kwa kadiri tunavyoweza ili kuhakikisha kwamba huduma zinaendelea kuboreka na nyinyi mnafurahia huduma ambazo zinatolewa na uwanja wetu wa ndege. Tumeshaelekeza malalamiko ambayo yanatolewa na wateja yanashughulikiwa kwa wakati, kwa muda mfupi. Yaliyo ndani ya uwezo wao watashughulikia, yaliyo nje ya uwezo wao watatuwasilishia sisi kama serikali na tutashughulika nayo. Fikishie ili tuweze kuyafanyia kazi. Tunashukuru sana kwa kuendelea kutumia huduma za uwanja wetu wa ndege. Tuendelee kushirikiana.
Tunashukuru huduma ya Air Tanzania kwa sababu ni ndege ambayo, shirika la ndege ambalo una uhakika hutakwama. Ikikosekana hii itapatikana nyingine.
Kwa hiyo labda ni kuishawishi serikali kwenda kwa kasi katika kufanya uwanja wetu uwe wa kimataifa, lakini tunafurahi hizo jitihada ambazo zimekuwepo. Asante.
Au ile lugha yao, ile namna ya kuwajali wateja. Nashukuru sana. Sisi tunawaombea mfanikiwe, kwa sababu kufanikiwa kwa shirika la ndege ni sisi pia tutakuwa tumefanikiwa. Asanteni sana.
Wakati wanakata keki tunapiga makofi jamani, ni Happy Customer Service Week. Great service. Thank you very much. Thank you very much, Honorable Us. Ras, now Mama. Thank you very much. Happy Customer Service Week. Very great service. Please, Mali Mokoto. Happy Customer Service.
Sisi tuna kwenye, kama meneja alivyosema, kuna charges mbalimbali. Kwa hiyo kama unakuja kama ni domestic, huwa tuna charge 85,000 kwa mtu mzima na shilingi 50,000 kwa mtoto, hivyo kama wanaondoka. Kwa hiyo wakifika hapa huwa tunawapokea, tunawa check in, wenyewe wanakaa hapa wana relax, muda ukifika wanaenda wanapanda ndege. Kwa hiyo wanapata ile VIP service kabisa. Hizo ndio huduma ambazo tunazitoa hapa. Vile vile huwa tunatoa huduma ya vitafunio.
Ni kweli kabisa, mtu anapofika sehemu kwa mara ya kwanza, kile atakachokiona mbele ndicho kinachotoa kwake, ndio kinachotoa mwangaza au wa kile atachotarajia kukiona kule aendako. Kwa hiyo akifika hapa ataona kuna huduma bora na naamini kwamba huduma zingine zinazoendelea huko mbele ya safari zitakuwa ni bora, itakuwa ni bora zaidi, na serikali inachukua hatua kama mlivyoona, tuna jengo letu hapo linajengwa, limechukua muda, lakini sasa litakwenda kwa kasi kubwa ili liweze kukamilishwa kwa muda mfupi. Tunatarajia kwamba mwakani lianze kutumika. Nafikiri litakuwa na CIP kubwa zaidi kuliko hii na VIP kubwa zaidi kuliko hii, lakini pia jengo letu litakuwa na uwezo wa kubeba abiria wengi zaidi, na tunaamini kwamba mashirika mengine ya ndege makubwa kama Emirates, Qatar yataanza kutua hapa kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kiuchumi, lakini na za kiutalii. Sisi ni matarajio yetu kwamba shughuli nyingi za kiutalii zifanyike kupitia uwanja wetu wa ndege hapa Mwanza. Kwa hii kanda ya Ziwa tuko na hifadhi nyingi ambazo ni bora na zinaweza zikafikika kirahisi kutokea hapa Mwanza kuliko sehemu nyingine yoyote. Lakini pia kuna shughuli nyingi za kiuchumi zinazoendelea. Sasa hivi hata tukitaka kusafirisha samaki kwenda nje, mara nyingi inalazimika tupeleke kwanza Dar es Salaam ndio zisafirishwe. Lakini kwa kuboresha hilo jengo la abiria, uwanja wa ndege, naamini kwamba hiyo shughuli sasa inaweza ikafanyika kutokea hapa Mwanza moja kwa moja badala ya kulazimika kupeleka kusafirisha kwenda Dar es Salaam. Kwa hiyo niwashukuru sana na tuendelee kushirikiana. Changamoto ambazo mnakuwa mnazikabili zilizo nje ya uwezo wenu, basi sisi kama serikali tuko tayari kushughulika nazo. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Ofisi ya Mkuu wa Mkoa wa Mwanza iko tayari wakati wote kuwahudumia na kushughulikia hizo changamoto. Nashukuru sana na asante sana.
Asante sana Mheshimiwa mgeni wetu rasmi. Fursa hii kulisha na Mheshimiwa keki. Ni adimu sana. Kumbe Mungu anajibu maombi. Cameraman, cameraman please.
Zile zina sukari sana. Wewe sukari hauna mwilini?
Wote msogee mpate fursa hiyo ambao hamjatajwa karibuni. Wajumbe karibuni, wajumbe.
Wamemalizika eh?
Bado wanaelekea mwishoni.
Na mimi mkuu.
Wa pili kutoka mwisho.
Karibu Madam
Wa pili kutoka mwisho.
Karibuni. Hii ni nafasi ya adimu jamani, naombeni mnikamate vizuri. Thank you.
Sasa lakini ni zamu yangu kumlisha mheshimiwa.
Very good. Na mheshimiwa akulishe.
Tena tukiwa wa kwanza.
Mheshimiwa. Okay. Happy Customer Service Week. Happy Customer Service Week. Celebrate service. Just go ahead.
Twende basi tukazisave hizo zingine.
Customer Service Week. Cheers. Cheers. Celebrate service. Cheers. Cheers. Oh, cheers. Thank you, Honorable. Thank you.
Wiki hii ni wiki ya huduma kwa mteja na kauli mbiu ipo kizungu, wanasema celebrate service. Ni wiki muhimu sana ambayo dunia inaadhimisha ikiwa ni kumbuka mchango na umuhimu wa wateja kwenye shughuli zetu za kila siku. Katika wiki hii tunaposherehekea wiki ya huduma kwa mteja, kuna changamoto kadhaa ambazo wateja, abiria kama ambavyo ulivyoona wameweza kuziibua. Lakini changamoto kubwa ni ufinyu wa jengo la abiria. Ni kweli kimsingi jengo letu la abiria lilijengwa kwa madhumuni ya kuhudumia abiria 100,000 tu kwa mwaka. Lakini kadiri ambavyo huduma zimeanza kuwa zikikua kutoka muda hadi muda, limejikuta likizidiwa kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu kwa sasa idadi ya abiria ambayo tunahudumia kwa mwaka ni takriban abiria 400,000. Sasa unaweza ukaona limezidiwa kwa kiasi kikubwa sana tena sana. Kuna jengo la abiria jipya ambalo linaendelea kujengwa. Ujenzi huo ukikamilika kwa kiasi kikubwa sana utatatua changamoto iliyopo, kwa sababu miundombinu inayojengwa ni ya kisasa na ina lengo la ku accommodate abiria wengi, kuhudumia abiria wengi tofauti na hali ilivyo kwa sasa.